My name is Mbuvi, this is CoffeeWithMbuvi na leo niko na Denno.
Kabisa.
Denno alituimbia, akatuimbia mbona mbona mbona. Akarudi akanona ikakuwa nona nona nona. Akarudi hizo ikakuwa ona ona ona. Akatoka hapo ikakuwa oa oa oa. Deniski.
I wanted to be an example to so many people in this industry.
To who? Aha.
Okay, let me not say industry.
Yes.
In Kenya.
Uh-huh.
Yes.
What is this example?
Kuoa ni kuzuri.
Mm-hmm.
Tafadhali.
Hiyo ndio testament.
Oeni.
Tuoe. Umeoa miaka ngapi sasa?
Nimeoa miaka 4 sasa.
Mhm. Mlipatanaje?
Kupatana.
Ulionaje?
Kupatana.
Eh.
Okay. Tulipatana Kangemi.
Mm.
There is a church, unakumbuka ukiniuliza story ya Eunice Njeri. There is a church, Harvest Center.
Harvest.
Yes, Harvest Center.
Nimekuja nikaimba bana. Nimekuja nikaimba huko.
Hey, I remember.
Aha.
Nikikukatenraisia huko Harvest Center. So yeah.
Then kwa gig yako tukachange roles reverse nikakata nraisia.
Imagine was so yeah, I used to go there nikitoka shule nikienda ushago kwa shosho.
Aha. Yes. Mm. Mhm. Mhm.
Na so wakati sasa nilipokuwa mkubwa nilikuwa naenda kutembelea cousin yangu.
Mm.
There is a cousin of mine that we are so close.
Okay. Mhm.
Na huyu mrembo wangu happened to be her best friend.
Cousins are important.
Yeah, cousins are important bana.
Continue.
Sasa mimi nilikuwa nimetoka kwa relationship fulani, so haikuweza. So nikaamua ni kama sasa I think sitapenda tena or something.
Yes.
But sasa kwenda kuona, unaona venye wanaume wanashindanga wakijichocha, oh mimi sitapenda tena, oh nini.
Eh, sipendi tena hapo nimetoka.
Hapana, hapana, ya nini? Ifanyike nini? So
Nitakaa solo.
nikaenda nikapata kadem fulani, kanaongea poa.
Aha. Aha.
Ni kazuri wewe.
Aha.
Ni kazuri.
Ehe.
So nikasikia hapana, nikaanda change mind.
Yes.
So
Ukasikia karoho kana kamvuto tu fulani karoho.
lakini nikasema hii ni kujaribu.
Ehe.
So nikaanza kuinvestigate.
Yes.
Nikaanza kuuliza cousin yangu, huyu dem anapendanga nini? Ni nini apendangi?
Mm.
Akaniambia huyu dem ukikuja ati nikukuja unakuja kumuuliza haraka haraka atakutoka. Yeah, lazima ukuwe na strategy my friend.
Oh. Denno, in other words, Denno anatuambia lazima tukue smooth operator.
Hey, my friend, my friend.
Ehe. Tupatie hiyo process.
Strategize.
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 Ehe.
So mimi nikasema ni sawa, juu nataka kumuuliza, nitamuuliza in a way that hata akisema no sitaumia sana, lakini hata kama sitaumia sana.
Mm. Utaumia sana.
So nikaenda nika organize bash, birthday yake bila yeye kujua.
Yes. Mhm. Mhm.
Na niliorganize kwa friend yake mwingine anamrespectigi sana.
Sana. Hawezi bounce hapo.
Ile huyo demo akimuita hawezi kataa kukuja.
Eh. Yes.
So na tukaorganize, tukamwambia ni yeye atamuita nini.
Mm.
Akamuita akakuja.
Eh.
Na tukamwambia leo tuna kwanza kukuja, kitu ya kwanza alishangaa sana because alinipata.
Kwanza kwa bash ulikuwa umealika nani na nani na nani?
Kwa bash hatukuwa wengi.
Ehe.
Ilikuwa tu mimi, huyo cousin yangu na huyo friend yake na yeye.
Mm. Mm. Oh, ndio in case iende kivingine si watu wengi wanajua.
Si watu wengi watajua.
Okay.
Ni wale tu watu wamekuwa.
Ehe. Nachukua notes sana kwa bidii, ehe.
Of course, saa akakuja akatupata, and of course tukamwambia sasa leo si utupikie kasapa.
Mm. Aha.
Akapika supper and then just before we ate tukaleta keki na nini na nini.
Aha.
And then nikauliza. Kamwambia mimi nimekuwa ni of late nimesikia nimekupenda sana by the way.
Ehe.
Sasa nilikuwa nataka kuona kama tunaweza ingia kwa ka relationship.
Ehe. Oh, wow. Ehe.
Akanyamaza.
Mm.
Lakini aliponyamaza na mimi nikaongezea. But hata ukisema no, I will respect that and we shall continue to be friends.
Friends. Ehe.
Ili niache yako ka space ka hata akisema no wenyewe bado naweza fanya take two.
Bado mko pamoja. Na mnaweza kuwa take two. I knew it, eh?
So akakaa akasema nipe time nifikirie.
Mm. Mm.
Hivyo ndio nilimpeaga time.
Mhm.
Sikuwahi sikia akiniambia amekubali.
Aya. Ehe.
The next time nilisikia ati ninamuoa.
Ai, kwani kuliendaje? Ama mko mna sasa mkaanza kuhang out closer and closer.
Tukaanza sasa ku hang out nini. Alikuwa ashakubali ni ile.
Essentially ni ile tu si maneno ya si so kwa hivyo saa zingine communication si maneno tu.
Unajua Ngugi wa Thiong'o aliandika akasema When ladies are saying no, they mean yes.
Mm. Is that true, ladies?
So I don't know.
Is it true?
Is it true?
Hebu tuambieni, tuko na ka SMS number hapa tu utatuambia.
Maybe producer wetu Jogi hapa anaweza tuambia. Anyway,
Producer, producer, producer. Is it true?
so atatuambia. So yeah, hakusema amekubali. But now kitu ilifanyika, tuliendelea kudate na tukapanga wedding nini nini, alafu tena nika plan kumpropose.
Okay.
Kupropose.
Umeruka vitu kidogo hapo. Unawezaje plan wedding kabla upropose?
Sasa si yetu ilikuwa opposite.
Sijakuelewa hapo kidogo.
Mi hata sijui hata kulienda aje.
It actually went
But tulikuwa tunaongelea mambo ya wedding nini nini nini.
before hata proposal.
Manzi.
Allah.
So tukakaa nikaona hapa ndio nitamuuliza ndio in case aseme hapana tusiendelee sana.
Sana. Usikuwa unajichocha.
Nisikuwe najichocha hapa bure. So alikuanga anataka kuongea na mabeshte wake sana, anakuambia thanks. There is a time alikuwa ameumia and mabeshte wake akamsaidia sana. So ikakuwa anataka kupanga ka Thanksgiving tuseme. So nikamwambia nitakusaidia tupange.
Okay.
So mimi hapa and that cousin of mine
Yes. Ule ule kazi.
na sasa jamaa ingine iliingilia hapo inaitwa Alex.
Oh, I know Alex. Jamaa mkubwa.
You know him, eh?
Alex, big up.
So tukapanga proposal wewe. Tukapanga, tukamwambia sasa kitu utafanya kwa hii Thanksgiving yako inataka kutake ka opportunity ka ku advertise company yangu, nataka kufungua. So nahitaji kitu ka projector, nahitaji ka sound nini kwa fiti.
Yes. Smooth operator.
So akaenda okay, si kudanganya because alisema zile vitu nilimwambia.
Huh? Yes.
Akaongea na pastor wao nini, projector tukapata na sound vizuri.
Oh, akajui kana set up.
So time ya nini watu wakadish nini. So time ya kuongea kuambia asanti, anatuma picha zinakam.
Matrix.
Akiangalia picha anaona ni mimi na yeye, ni mimi na yeye. Alafu anarudi ana apologize wase, anasema this was not in the plan.
In the plan. I was not in the know.
Nafikiria Alex ni kukosea anakosea. So
Alex, you're becoming my very good friend from now onwards. I think these are the friends na cousin yako utani introduce them, no?
and so it came my time to advertise my company and to of course say thank you kwa sababu ya venye wameshikilia Fei. So I went nikaimba kawimbo, nikaongea ongea kidogo and then nikamuita and then nikapropose.
Mwe. Oh, hiyo ndio unataka kuimba kidogo.
Nimwimbia yake.
Yake inaendaje?
Nakupenda baby, nakupenda siku zote za kalenda, nitakupenda tu.
We. So eventually mkaoa.
Yeah, tukawana.
How was the wedding?
It was good. It was awesome. Nakumbuka ulikam wedding.
Lazima. Hiyo singekosa.
Na ukatuimbia.
Na uko na wife msupu taste nayo my brother, yenyewe unaona mbali sana.
Inabidi nimeona hapo. Manzi.
Kama for how long?
Nimeoa for 4 years of course. Tumebarikiwa na katoi kamoja.
Kanaitwa nani?
Alisa.
We kamsupa.
Kademu.
Umesema kuna kitu ulikuwa umeenda through ukadecide hautaioa, but here you are married and happy.
Manze. Of course.
How would you encourage people? Kwa sababu watu wengi waenda through heartbreak.
Heartbreak, of course ukiheartbreakiwa jaribu kuchukua hiyo roho unganishe, though ni ngumu, and move on, kwa sababu unaweza kuwa unajua there is a reason for everything.
Yes.
I may not even blame the lady that we were dating back then because kulikuwa tu na reason, na kwa hivyo anything that happens kwa life ya msee kuna reason. So when like ikakuwa heartbreak ndio utapitia nini nini, but you deserve to have a good future. You deserve to have a good life.
What is the lowest moment ushaenda through?
Someone special.
Denno. Lowest moment ushaienda through.
Kukosa kakitu.
Kukosa hiyo, hizo ni moments. Hizo kila mtu hufikiria. Hizo ni za kila mtu. Hii kwanza, hii mwaka ya corona watu wamekosa kitu sana.
Watu wamekosa kitu mbaya.
What other than that, nini ingine hiyo? And how did you circumvent it?
My low moment was okay, okay, wacha tu niseme my low moments. Okay, zimekuwa kadhaa but nimejaribu kuzihandle. Of course, Kuna time mi I think low moment yangu ni ile time siwezi kufanya muziki. And that at particular time nilikuwa low sana na nilikuwa najiuliza maswali nyingi sana. Nilikuwa najiuliza, kwani hiyo huduma ni mimi nilijipea ama kunaenda aje?
Kumeendaje? Ukisema kuandika mziki, by the way, just to note, unaandikangaje mziki?
Hmm? Muziki zangu mi okay, wacha niseme zi hukuja kwa akili na develop verse nini, chorus na record, inakaa mahali.
So ni kaa heightened memory. Vile mimi nang'ang'ana lazima niandike ndio nikumbuke, we kuna vile you.
Kuna venye hiyo kama ama hata saa zingine naenda hivyo studio nakuta nimeandika kitu.
Ama na rekoda ya simu unatumia pia?
Nimeenda tu. Hmm?
Rekoda ya simu?
Hata mara nyingi sirekodingi kwa simu. Mi huenda tu studio na naingia na kaa kwa mic.
Really? So for ease of communication, ukisema niliandika hii wimbo, what you're trying to say is wewe uliandika kwa kichwa.
Yeah, of course.
Kumbe mkuu ukinichocha unajaribu kunionyesha tuko level moja na uko level ingine ya mbali sana.
Of course, nikitaka kuiandika naweza iandika chini, but kichwa yangu I think iko tu fiti ku.
So how do you write chini? I really want to know. Unaandikangaje chini? I know there's braille reading, si ndio?
Yeah, of course there is braille. So I use braille.
Is there braille writing?
Hmm?
Ama unaandikaje?
Yeah, and then hata siku hizi simu okay, simu kuna technology zimekaa, so unaweza iandika na uweke mahali. So like my phone has a software that enables, inaitwa TalkBack.
Oh.
It enables me to navigate through the phone, the function of the phone, because inaongea. So I can text you, I can WhatsApp you, I can, so technology imetufavor.
Just the other day niliandika wimbo mpya nilitoa a few days ago. Kuna mtu alicomment hapo in Spanish bana.
Hey, hey,
Hata sikujua ni Spanish. I had no idea. So nilichukua nilicopy hiyo kitu yote nikaweka kwa Google Translate.
hey.
Ndio nikaona kisuggest translate from Spanish to English. Nikasema yes. Ikaniandikia vizuri, mtu anasema hii ngoma ina sound poa, is it Christian? Nikachukua hivyo tena nikaandika Google Translate Spanish to English, eh? No, English to Spanish.
English.
My friend, nilijibu na Spanish. Hata sijui nilisema nini. But that's amazing.
Technology.
Uh-huh.
Imetufikisha.
Ni influences gani za muziki unapenda kusikiza most? Najua praise and worship is one, but now vile take over ilikuja, inakaa kuna style ingine pia ili take over.
Ah, yeah, mi hupenda tuseme contemporary music. Mi husikiza sana Guardian Angel and yeah, napenda muziki zake sana sana sana.
We. Sana. Na majuu kuna watu unasikiza unapenda zaidi?
Yeah, majuu mi husikiza kina, okay, nimekuwa fan wa Mary Mary for a long time.
We.
Nimekuwa pia nikisikiza Kirk Franklin sana after.
Oh, of course, kama kawa. Last point, highest moment you ever had in your whole entire life. Najua utasema ni harusi.
Highest moment moja ni kuoa, of course that was my
I knew it. I'm a genius. Eh?
Na ingine ni gani? Kuperform wapi? There's a time I performed, niliperform wapi? Inauguration. Inauguration pia yeah, inauguration ya 2013 and 2017.
Wewe. Uh-huh.
So yeah.
We. So uka inaugurate, oh, the current president.
Yeah, the current president.
Umeimbia in front of President Uhuru Kenyatta.
Yeah, of course.
Nice. Niliona umeimba before DP pia juzi juzi.
So nimengoja tu Queen Elizabeth. Haezi enda kabla sijamuona.
Sienda kabla uimbe.
Yeah, manzi.
Give us a nice parting shot, Denno. Umeniinspire sana. Mimi mwenyewe first and foremost, I've learned so much I didn't know.
Thank you very much for having me, by the way, before I take over the show from you.
Take over.
And I want to say that I'm glad that umeanza hii show.
Thank you.
And kila mtu mwenye anawatch hii show ningependa kumwambia kwamba you deserve to have a bright future. You deserve to have a good life. All you need to do is to seek ye first the kingdom and all the other things shall be, yes, shall be added unto you.
Matthew 6:33. Lovely.
And you can follow me on my social media platforms. I am at Denno Music everywhere. And apart from that, you can catch me on Talanta Mtaani Show. Yeah, of course.
Aha! Boy wangu, future plans.
Siku hizi nimekuwa host.
Future plans.
Future plans, of course, ni kuanza music label, recording label, because I'm
Utatuambia jina ama utatuweka kidogo tunyamazie kidogo?
Heroes Platform.
Huh?
Heroes Platform.
Wow. Aha.
Yeah, and of course, ningependa after mimi, because itafika time mimi watu hawatanisikiza, ningependa kujivunia kusikia watu ambao nimementor wakiimba.
Beautiful.
Yeah.
Yes.
So I would love to have maybe another 29 Dennos after me.
Wow.
So hiyo ndio my future plan. Na of course muziki zitatoka mingi. Nasikia bado unaniomba collab, bado tutafanya.
No, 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 no.
Ama ni mimi nakuomba?
Ndio hii collab tunamaliza na hii. Nitamaliza na collab. First of all, let me sign out and say it's been lovely having you. Thank you, Denno, for coming. It's been a very nice episode of Coffee with Mbuvi.
Yeah, thank you, man. Thank you, man. Thanks for having me.
Ngojeni hii wimbo na inaenda hivi. Nona, nona, nona. Denno amenona, nona. Malizia ah.
Ah.
Yeah, yako ni fake. See you next week. God bless, keep you and sustain you. May he make his face shine upon you and give you peace. I'll see you. Moving, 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 moving. Ha. Teddy, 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 beat 10. Ha.